Bongo 24, the house of all exclusive stories. Ni siku nyingine ambayo nimekuja kupiga story na my brother Meya amekataa na mwite Bamkwe. Tutaenda hivyo hivyo ambavyo yeye anataka bwana. Sitaki vita na Meya Mr Pimbi mzee wa fact. Ni aje my brother?
Good good mzee baba.
Uko poa?
Fresh, tunamshukuru Mungu.
Na kibleach umekipunguza nini?
Tunatoa kibleach kidogo, nywele zilikuwa zimezeeka make tangu 2017. Hazijawahi kuacha kukaa bleach. Kwa hiyo kidogo nywele zinakuwa na zenyewe zinaniomba po. Kwa hiyo tunazipa break kidogo.
Pumzisha sasa hivi.
Kama miezi miwili mitatu afu tunarudi.
Sasa. Mambo yanaenda lakini.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda, tunaendelea kupambana, harakati zinaenda kama kawaida. Hilo ni jambo la msingi. Mambo mengine ni kudra za Mungu tu.
Bana, napata maswali sana huku mapati mfululu huku bwana Quavo, nikasema haya mambo kwa vile unayaona Mr Pimbi, unipe neno hapa.
As I said before, kuna bondi fulani ya vita ilitengenezwa ama combination fulani ambayo ilikuwa inaleta battle ya mziki. Bondi hiyo ilikuwa ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Unajua ilifikia hatua watu mpaka wanapigana wanauana kwa sababu ya Alikiba na Diamond Platnumz. Ile ilikuwa ni moja ya chemistry kubwa sana. Yaani ni battle ya mziki kubwa sana ilitengenezwa. Ukiachana na battle ya East Coast na TMK wanaume family, hiyo pia ilikuwa ni battle kubwa sana ambayo ilipatikana kwenye burudani ya kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo nadhani walikaa Diamond Platnumz pamoja na timu ya Alikiba na timu ya Diamond Platnumz wakaamua kuirejesha upya ile bondi ambayo ilikuwepo hapo awali. Kwa hiyo sasa hivi hiki unachokiona, wapo katika harakati za kuhakikisha wanairudisha ile bondi yao ya zamani ambayo iliwasaidia kibiashara sana.
Kwa sababu wewe ambapo unaniambia hapa Mr Pimbi, nikiona na vijembe vijembe hivi, hususan vijembe ambavyo vimetoka kupitia Insta story ya Platnumz jana, lakini pia ambao alitoa Alikiba huko mjini Twitter na ambao pia wamejibu Kings Music. Ukizifuatilia haya majibishano haya, nataka kuniambia wanarudisha sio kama kuna kiugomvi hapo.
Hamna ugomvi wowote. Fuatilia vizuri, mwangalie kuna clip inatembea ya Abdu Kiba akiwa na Diamond Platnumz.
Ya, alafu nyumbani kwa Diamond pale.
Wakiwa wana enjoy tu. So ni watu ambao hawana shida, mashabiki ndo wana shida. Ila wao hawana shida, wao wameamua kutengeneza bifu fulani ambalo litawanufaisha wao kibiashara. Kwa hiyo ili wakae mashabiki kwenye kichwa na wao wafanye biashara, lazima watengeneze ugomvi ambao utakuwa unaendana na uhalisia. Lakini nikwambie kitu kimoja, Diamond amechelewa, Alikiba amechelewa.
Sio kwamba jambo ndo la moto hii.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna msemo unasema unakumbuka shuka kukiwa kumepambazuka, ama kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa ile kamba ya Diamond Platnumz na kamba ya Alikiba imeshaisha, yani imefika kwenye ule ukomo wake, hawawezi kuzidi hapo walipofikia hapo saizi.
Kwa nini?
Mark my words, mimi nakwambia Diamond alipofikia hawezi kuzidi hapo alipofikia. Alikiba alipofikia hawezi kuzidi hapo alipofikia. Ni kwa sababu tayari ubongo wao umekwisha choka, hakuna kitu kipya ambacho wanaweza kukileta kwa sababu ya ubongo umekwisha choka. Do not expect kitu kikubwa kutoka kwa Jay-Z, alishafanya kitu kikubwa. Do not expect kitu kikubwa kutoka kwa Snoop Dogg Dogg, time yake ilishapita. Atabaki ana maintain ile status yake. Kitu ambacho Diamond Platnumz na Alikiba wanachotakiwa kukifanya ni ku maintain their status, sio hiki kitu wanachokifanya wao. Wanatengeneza battle na watoto wadogo ambao damu bado inachangamka. Kutengeneza battle na Rayvanny, kutengeneza battle na Harmonize, kutengeneza battle na Marioo, sio muda wao wakina Diamond Platnumz. Muda wao ulikuwa kutengeneza battle na kina Rich Mavoko, sijui akina nani Samuel Ukweli, sijui akina nani. By that time sio muda wao tena. Sasa Dully Sykes aanze kupishana na kina Diamond kipindi ambacho ulikuwa muda wake ngumu.
Kwa hiyo kila kitu kina nyakati, kina muda, kina ukomo wake.
Sio kwamba hivi ambavyo wanafanya ndo wanawafanya wale wasanii ambao umewataja hapo wanakosa nguvu kwa sababu attention nyingi zinaenda kwa Diamond na Alikiba.
Of course target yao ni kuwanyima nguvu wa wasanii wengine. Sasa swala litabaki kwa wasanii wengine, wao wamejipanga vipi? Wasitumike katika hizi story za Alikiba na Diamond. Kama wananisikiliza wasanii, wasitumike, narudia tena, wasitumike katika hizi story za Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. I like the way Rayvanny unamuona ana focus, ha concentrate na vita kama hizi. I like the way Harmonize sasa hivi unamuona ana concentrate, yuko zake Nigeria anapika madude. I like that. Me I like that. Yaani ni kitu kikubwa sana na huo ndio ukomavu. Tunataka kukiona hiki kitu akikifanya Marioo, Jay Melody, wakina Kusa, wakina Kontawa wafanye hivi vitu ambavyo wanafanya kaka zao wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wasiige hawa kaka zao wengine hao. Sababu hawa kaka zao wengine wanatengeneza story kubwa sana kuliko mziki wao, which is haiwezi kusaidia mziki wetu wa Bongo Flava kupiga hatua kwenda duniani kwa kelele kama hizi. Hatuwezi kutoboa, tutaishia hapa hapa na Afrika Mashariki. Na ndio maana Diamond alienda Uganda akala za uso, akatoka Uganda akaenda Canada akala za uso. Sio kawaida kwa Diamond Platnumz kula za uso show mbili mfululizo, tena kwa idadi chache sana ya mashabiki kama ile. Sasa hii ni nini? Hii inatuonyesha kwamba zama za mwanamuziki Diamond Platnumz na Alikiba zimeisha.
Du.
Yaani wapende wasipende, wachukie wasichukie, zama za Diamond Platnumz na Alikiba zama zao zimeisha. Yaani kama ni mbuzi anakula kwa urefu wa kamba, ile kamba yao ishafika ukomo.
Kwamba wataka kuniambia hawawezi kuleta extra katika game ya music ambayo italeta mapinduzi pia mziki ambao tayari walishafanya huko nyuma.
Hawawezi. Hawezi. Mimi naheshimu kile kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya pamoja na Alikiba, walitusaidia mziki wa Bongo Flava ukaenda Afrika. Ulikuwa hujatoboa Afrika, nchi kama Nigeria, Kameruni, huwezi kusikia msanii wa Bongo Flava anatoka hapa anaenda kufanya show Nigeria, anaenda kufanya show Kameruni, Sierra Leone, afu uwanja akajaza. Tuna appreciate hicho kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya, Alikiba amekifanya, wamefanya mapinduzi makubwa sana. Lakini alipofikia Alikiba, alipofikia Diamond Platnumz, hawawezi kuuchukua huu mziki wa Bongo Flava kuupeleka duniani. Amerika, sawa, Europe, sawa, na kwingineko kote Asia, hawawezi tena kuupeleka huu mziki wa Bongo Flava. Huu mziki wa Bongo Flava unataka watu wawili, Rayvanny na Harmonize, waupeleke huu mziki Amerika, Europe, Asia na kwingineko kote. Na kutajia ni wasanii hawa ndio wana nguvu ya kuupeleka, sababu they still have energy ya kutosha. Umeelewa? Bado akili yao bado ni changa, ina nguvu, haina uvivu wa kufikiria, wana nguvu ya kukesha studio, wana nguvu ya kukesha location, kushuti and everything. Diamond nowadays hana nguvu tena, ameshazeeka. Baba, kuzeeka sio kutoka mvi au umri kuwa mkubwa. Ukiyabeba majukumu mazito yanakuzeesha. Majukumu aliyoyabeba Diamond yameshamzeesha.
Mambo mengi.
I'm telling you.
Sema ujue ile swala la kucheza ule wimbo wa Sumu wa Marioo na Alikiba kwake akiwepo na Abdul Kiba sio jambo dogo.
Ndo njia ambayo wao wanaitumia kwa ajili ya kutengeneza ufalme wao, lakini it's too late kama nilivyosema, very too late. Umeona wanafanya hivyo vitu vyote, lakini hakuna mtu ambaye anababaika na wao. Rayvanny yuko kimya, Harmonize yuko kimya, anafanya mambo yake. Umeelewa? Hakuna hata Watanzania hawashtuki. Nakwambia kitendo cha kutupiana mawe cha Diamond Platnumz majungu kwenye mitandao ya kijamii kwa zamani mwaka 2015, 16, 14, baba ilikuwa ni vumbi.
Kumbukumbu zangu pia kipindi hicho nipo zangu shule that time nilikuwa ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tunabishana sana kupitia hizi timu Kiba na timu Mondi. Kuna kipindi ilikuwa za moto kinoma yani.
Ndio maana nakwambia ilikuwa ni vumbi, lakini sasa hivi hamna kitu, hakuna kitu kabisa. Yani kifupi, muda wao umeshaisha. Hata wajibalaguze kiasi gani Diamond, Alikiba, muda wenu umeisha. Kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Kamba yenu imefika ukingoni. Kama ni lami, basi ujue ni ile lami chafu ambayo huwezi kuitumia.
Ila hili swala la kuwa huko Kenya huko wananitambua vizuri akamhusisha na mke wa Alikiba sio jambo dogo. Jue Mea, wewe unavyoniambia kama mambo yako sawa hivi, ujue kumhusisha na mke ujue kidogo kipengele.
Sio vitu vya kujivunia kwa Diamond Platnumz kwamba huko Kenya wananijua sijui nini na nini. Sio vitu vya kujivunia hivyo. Huwezi ukakaa ukamsikia Burna Boy anajivuna vitu vya namna hiyo vya kitoto kitoto. Huwezi kumsikia Wizkid anakaa front anasema sijui huko Kenya wananitambua sijui nini, huko Ghana wananitambua, South Africa wananitambua. No. Wenzetu wanawaza dunia. Ndio maana wanakwenda kuperform kwenye kilele cha UEFA Champions League. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Si unanielewa? Kwa hiyo ni dalili inatuonyesha Diamond tayari amefika ukomo. Alikuwa ni mtu ambaye anawaza vitu vikubwa vikubwa vya duniani. Siku hizi anawaza trending, kukaa on trending. Ndo Diamond anawaza. Ndo Diamond kweli huyu wa kuwaza kukaa on trending? Diamond ambaye alikuwa anaweza kupishana na kina Davido, kina Wizkid walikuwa wanamuogopa. Siku hizi hawamuogopi. Watoto wadogo tu akina Rema, akina Ruger hawamuogopi Diamond. Wakina Simi hao, wakina Teni hawamuogopi Diamond.
Hapo kwenye Ruger amenikumbusha tulimuona yuko na Harmonize kama wanashuti.
Kuna mawe.
Harmonize anatakaje na mwendo gani kwani?
Wakae mkao kula. Kaka zako wanaojifanya tu wanarudisha bifu lao la zamani. Wakae mkao kula, yani wakae mkao kunyolewa.
Nataka kusema kwamba wawili umewataja hapo Harmonize na Rayvanny wana machimbo yao, wanasubiria timing.
Wana machimbo yao makubwa tu. Makubwa. Kwa wakae mkao kula. Rayvanny huko chimbo anafanya collab na moja ya msanii mkubwa sana nchini Ivory Coast. Ina maana anataka kuuteka ule ukanda wa Ivory Coast, Ghana, I mean Ivory Coast, Kameruni, zile nchi ambazo zinaongea Kifaransa, Sierra Leone, if I'm not mistaken, visiwa visiwa vile sijui nini. Ndo nguvu ambayo Diamond Platnumz, I mean Rayvanny anataka kuifanya. So hao ndugu zako hao wameisha, wako wanapambana kutafuta trending. Ni maisha ya kutafuta trending. Msanii mkubwa unatafuta trending ya YouTube. Have you ever seen, wewe unamwona kabisa Burna Boy anajivuna, anapost na kupost trending ya YouTube? Wewe unamfuatilia Burna Boy, ushamwona anapost trending ya YouTube?
Post show.
Anapost mashow makubwa kwenye maarena makubwa Marekani. Mahala ambapo Jay-Z anaenda kufanya show, anajaza, naye Burna Boy anajaza. Burna Boy anajaza, anaposti show zile za UEFA Champions League final. Wewe Diamond unakuja unaposti trending YouTube. Trending YouTube. Diamond.
Kwenye beef pia kuna ukweli huo unasemwa. Moja kati ya posti ambazo aliposti pia kwa maandishi ya Platnumz kupitia Insta story, alizungumzia swala yeye na Alikiba, mimi na wewe nani anasaidia watu sasa, kwa sababu wewe hata ndugu yako akiwa anamaanisha Abdu Kiba umeshindwa kumsaidia kimziki. Vijana wale ambao ulisema sijui utawasaidia kwenye lebo wameenda wapi, wakati mimi vijana wangu kwenye lebo na wako vizuri kuliko hata vijana wako. Kuna ukweli hapa, ukweli unauma.
Kwenye hilo ukweli upo. Alikiba ameonekana nguvu ya kusimamisha msanii hana. Unajua hicho ni kipawa. Kila mtu anapewa kipawa. Kuna mtu anapewa kipawa cha uongozi. Tumekutana mimi na wewe shuleni, kila mtu form 1, wote ni wageni, hatujuani. Lakini tutamchagua kiranja, tutamchagua monitor, tutamchagua montress, tutamchagua sijui nani, hatujuani. Ila tunaangalia, unajua huyu ana kaliba ya uongozi, huyu anaweza katuongoza, huyu anaweza. Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha ya kawaida.
Kwa hiyo Diamond ana kipawa hicho cha kumsimamia msanii na kumfanya msanii awe mkubwa. Alikiba hana hicho kipawa. Na kuwa msanii mkubwa sio kwamba ndo lazima uwe na kipawa cha kusimamia msanii mkubwa na umtoe. Kwani Snoop Dogg Dogg kamtoa nani? Si msanii mkubwa kamtoa nani? Kwa haya mambo yapo, Eminem amemtoa nani? Si msanii mkubwa amemtoa nani? Kwa hiyo hivi vitu vipo, ni kipawa hicho na sio dhambi. Sio dhambi.
Mambo ni mazuri huko mitandaoni kiupande fulani, lakini the way ambapo Mr. Pimbi unaniambia hapa wanifanya niwe na maswali mengi kwamba hichi kitu kinachotengenezwa sasa kurudisha hili bifu, maana.